Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Ali Imran, leo tunaondokea aya nambari 16. Aya nambari 15 ilizungumzia wacha Mungu, lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Sasa hao wacha Mungu, Allah kwenye aya 16 ndo anawafasiri ni nani? Anasema alladhina yaquluna, wale alladhina taqaw ni wale ambao alladhina yaquluna, wale wanaosema kumuomba Mola wao, Rabbana, Mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini, tumekuamini wewe, tumeamini mitume wako na vitabu vyako. Kwa hiyo faghfir lana dhunubana, tusamehe sisi makosa yetu, wakina adhaba nari, na tukinge na adhabu ya moto. Alladhina, wacha Mungu wenye kumuogopa Allah, alladhina ni wale ambao yaquluna, wanaosema rabbana, mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, tusamehe makosa yetu, wakina adhaban nari, na tukinge na adhabu ya moto. Ahlul janna, watu wa peponi, haulai hawa humul ladhina, ni wale ambao yakuluna, wanaosema fi duaihim, katika maombi yao, lirabbihim, wanapomuomba Mola wao wanasema rabbana, Mola wetu, innana amanna bik, hakika sisi tumekuamini wewe, wa bima anzalta ala rusulika, na yale uliyoyateremsha kwa mitume wako, wattaba'na shari'ataka, na tunafuata sheria zako, faghfir lana martakabna, tusamehe sisi kile tulichokifanya, min dhunubi, katika makosa, wajannibna adhaba nari, na tuepushe na adhabu ya moto. Ahlul janna, watu wa peponi, haulai hao au hawa, humul ladhina, ni wale ambao yakuluna, wanaoomba kwa kusema fi duaihim lirabbihim, katika maombi yao wanapomuomba Mola wao wanaomba kwa kusema rabbana, Mola wetu, innana amanna, hakika sisi amanna bika, tumekuamini wewe, wa bima anzalta, na ulichoteremsha, ala rusulika, kwa mitume wako, wattabana shari'ataka, na tumefuata sheria yako, faghfir lana, tusamehe sisi, martakabna, kile tulichokifanya, min dhunubi, katika dhambi, wajannibna adhaba nari, na tukinge na adhabu ya moto. Allah akaendelea kuwafasiri zaidi na kuwafafanua hao wenye kumwogopa Allah ambao ndio watu wa peponi. Akasema as-sabirina, wale wenye uvumilivu wanapopata matatizo, wasadiqina, na wale waliokuwa wakweli katika mambo yao, walqanitina, na wale wenye unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola wao, walmunfiqina, na wale wenye kutoa vile walivyojaaliwa na Mola wao, lakini pia walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kuomba istighfari nyakati za alfajiri. Nyakati za alfajiri tunaambiwa ni nyakati bora mtu za kuomba msamaha kwa Mola wake au kuomba lolote. Kwa hadithi ambayo ni mutawatir imekuja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika samaa dunia, ushukaji ambao yaliku bijalalihi, ambao unalingana na yeye mwenyewe.
mpaka mbingu ya dunia. Kila siku unapofikia usiku wa masaa 8 kwenda mbele, anauliza nani mwenye shida nimpe, nani mwenye maombi nimpe, nani mwenye tatizo nimtatulie. Wakati ule wengine wamelala. Sasa wewe ukiwa macho unamuomba Allah msamaha, basi ni wakati bora sana wewe unaingia katika orodha ya wale aliyowataja Allah kwamba lilladhina taqaw, wale ambao wacha Mungu, inda rabbihim jannatu, watakuwa na pepo. Sasa watakaopata pepo wale as-sabirina ni wale wenye subra, waliovumilia katika subra kwa vigawanyo vyake vyote vitatu. Subra maulama wameigawa katika sehemu tatu. Kuna kusubiri, yani kuvumilia katika taa, yani kwenye taa wewe ukikaa kwenye taa hauachi, unaendelea nazo. Lakini kuna subra anil maasiya, kuna uvumilivu kuto kuyaendea maasi, pia nayo ni subra, kwamba maasi huyaendei na mengine yapendeza kikawaida. Lakini tatu, as-sabr ala albala, kuvumilia kwenye mitihani ambayo watu yanawakuta. Kwa hiyo as-sabirina, wale wenye kusubiri, yani wenye uvumilivu. Wasadiqina, na wale waliokuwa wakweli, kitu ambacho leo hakipo hichi. Ukweli kwetu umekuwa mdogo sana au haupo kabisa. Kwa hiyo ili wewe uwe ni mtu wa peponi lazima ujipambe na sifa ya ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli si maneno, ukweli ni vitendo. Manake kile unachokisema basi uonekane ndicho ambacho unafanya. Kwa hiyo as-sadiqina, wale waliokuwa wakweli, walqanitina, na wanyenyekevu wenye kumnyenyekea Mola wao, walmunfiqina, na wale wenye kutoa katika mali zao na walivyojaaliwa na Allah, wanatoa kuwasaidia wale ambao wanahitaji. Walmustaghfirina, na wenye kuomba msamaha bil ashar, nyakati za alfajiri. Wahum sabiruna, na hao ndio wale wenye subra, wenye uvumilivu, ala fi'li taati, katika kufanya mambo ya taa, wa tarki sayiati, na katika kuwacha maovu, wa ala ma yusibuhum, na vile vile wakavumilia juu ya yale ambayo yusibuhum, yatakayowasibu, min albalai, katika mabalaa na mitihani. Wahum, na hao vile vile as-sadiquna, ni wale wa kweli, fi aqwalihim, katika maneno yao hawazungumzi uongo, wa a'malihim, maneno yao na matendo yao. Wahum, na wao almuti'una lillahi ta'atan tamma, ni wale wenye kumtii Allah utiifu uliotimia. Wahum almunfiquna amwalahum, na wao ndio wale wanaotoa mali zao fi sabilillahi, katika dini ya Allah. Wahum, na wao almustaghfiruna, wanaleta istighfari akhirul laili, mwisho mwisho wa usiku. Kwa nini? Lianna duaa fihi, kwa sababu dua katika nyakati hizo aqrabu lilijaba, iko karibu zaidi kujibiwa. Wayakhlu fihi alqalbu, na isitoshe wakati huo wayakhlu fihi alqalbu, unakuwa faragha moyo, minashawaghili, kutokana na mishughuliko. Muda ule moyo hauna mishughuliko. Kwa hiyo mtu akifanya jambo anafanya kwa ikhlasi na kwa utulivu sana muda ule. Wahum as-sabiruna, hao ni wale wenye vumilivu, ala fi'li taati, katika kufanya taa, wa tarki sayiati, na katika uachaji wa maovu, wa ala ma yusibuhum min albalai, lakini pia ni wavumilivu kwa yale yatakayoyasibu katika mabalaa na mitihani. Wa hum as-sadiquna fi aqwalihim, na wao ni wakweli katika maneno yao, wa amalihim, na katika matendo yao. Wa hum almuti'una lillah, na wao ni wenye kumtii Allah ta'atan tamma, utiifu uliotimia. Wa hum almunfiquna amwalahum, na wao ndio wale wanaotoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Allah, yani katika dini yake. Wa hum, na wao almustaghfiruna akhirul laili, ndio wale wenye kuleta istighfari mwisho wa usiku, manake alfajiri alfajiri. Lianna duaa fihi, kwa sababu maombi katika muda huo aqrabu lilijaba, yanakuwa yapo karibu zaidi na kujibiwa.
Wayakhlu fihi alqalbu, na muda huo moyo unakuwa una faragha, unakuwa umeepukana minashawaghili, kutokana na mishughuliko ya kidunia. Shahida Allah, ameshuhudia mwenyewe Allah, annahu, ya kwamba la ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wal malaikatu, na malaika wanalishuhudia hilo. Wa ulul ilmi, na wanawavuoni, qaiman bilqisti, wanasimamia uadilifu. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, Al-Azizu, mwenye nguvu, Al-Hakimu, mwenye hekima. Shahida Allahu, ameshuhudia Allah mwenyewe, annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye. Wal malaikatu, na malaika wanalishuhudia hilo, lakini si peke yao, wa ulul ilmi, na wanawavyuoni, qaiman bilqisti, hali ya kusimamia uadilifu. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, Al-Azizul Hakimu, mwenye nguvu, mwenye hekima. Shahida Allahu ala annahu, ameshuhudia Allah ya kwamba yeye huwa alilahu, yeye ndiye Mungu almaabudu, anayefaa kuabudiwa bihaqi, kwa haki, duna siwahu, kinyume na mwingine asiyekuwa yeye. Wadhalika, na yamekuwa hayo, bima aqama, kwa kile ambacho amekisimamia au amekisimamisha, minal ayati shar'iyya, kutokana na dalili mbalimbali za kisheria, walkaunia, na za kiulimwengu, adalla, zenye kutoa dalili au zenye kufahamisha, ala uluhiyatihi, juu ya uabudiwa wake, kwamba yeye ndiye anayestahiki kutendewa matendo ya ibada. Wa shahida ala dhalika almalaikatu, na pia wakalishuhudia hilo malaika. Wa shahida ahlul ilmi, pia wakashuhudia wanawavuoni, ala dhalika, juu ya jambo hilo, bibayanihim, wamelishuhudia hilo kwa kule kubainisha kwao au kuweka wazi kwao, litauhidi, kuweka wazi kwao katika suala la kumpwekesha Allah, wa da'awatihim ilaihi, na maombi yao kumuomba Allah pekee. Kwa hiyo fashahidu ala a'dham mashhudi, wameshuhudia juu ya a'dhami mashhudi, kwa kile kilichokuwa kikubwa zaidi na kitukufu zaidi kushuhudiwa bihi, kitu hicho, wa huwa tauhidullah, ambacho ni jambo lenyewe ni la kumpwekesha Allah, wa qiyamuhu ta'ala, na kule kumsimamia kwake Allah bil adli, kusimamia uadilifu, fi khalqihi, kwa viumbe wake, wa shar'ihi, na katika sheria zake. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, Al-Azizu, mwenye nguvu, alladhi la yughalibuhu ahadun, ambaye hashindwi na chochote, Alhakimu fi khalqihi, mwenye hekima katika uumbaji wake, wa tadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo, lakini wa tashri'ihi, na hata katika kuweka kwake sheria. Basi Allah ana hekima sana, hakuweka tu mambo kibubusa bubusa. Shahida Allahu, ameshuhudia Allah mwenyewe, ala annahu, ya kwamba yeye huwa alilahu, yeye ndiye Allah almaabudu, afaaye kuabudiwa bihaki, kwa haki, duna siwahu, kinyume na mwingine asiyekuwa yeye. Yeye ndiye wa kuabudiwa kwa haki, wengine wote wanaoabudiwa waabudiwa, lakini si kwa haki. Wadhalika, na yamekuwa hayo kwamba yeye ndiye Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, bima aqama, kwa kile alichokisimamisha, minal ayati, katika dalili mbalimbali sharia za kisheria zinaonyesha kwamba hakuna wa kuabudiwa ila yeye. Lakini si za kisheria tu, wal kaunia, hata za kiulimwengu. Ukiangalia ulimwengu ulivyokaa na ulivyokuja, basi utapata kuona kwamba afaye kuabudiwa ni yeye.
Kwa sababu hizi dalili za kisheria na kaunia na kiziulimwengu zote hizi adalatun ala uluhiyatihi, zinafahamisha juu ya uabudiwa wake. Washahida ala dhalika almalaikatu, na wakalishuhudia hilo malaika. Washahida ahlul ilmi, pia wakalishuhudia hilo wanawavuoni, ala dhalika, juu ya hilo hilo wametoa ushahidi huo, bibayanihim litauhidi, kwa kule kuweka wazi kwao suala la kumpwekesha Allah, wa da'awatihim ilaihi, na kule kuomba kwao kumuomba Allah pekee. Kwa hiyo fashahidu, wameshuhudia ala a'dhami mashhudin bihi, juu ya kile kilichokuwa kitukufu zaidi kushuhudiwa, ambacho ni nini? Wa huwa tauhidullah, jambo kubwa zaidi ni kupwekeshwa Allah. Hakuna ibada tukufu duniani kuliko kumpwekesha Allah, kwa sababu yoyote utakaloifanya ibada kama hakuwa na upwekeshaji, ibada yako haikubaliki. Kwa sababu ibada ili ikubalike lazima kuna masharti mawili yapatikane yote. Kwanza al-ikhlas, lazima tendo lako unalolifanya liwe umelifanya kwa ikhlas. Na ukitaja ikhlasi manake ni kwamba umelifanya kwa ajili yake, manake halina ushirikina. Hapo utakuwa umefanya tauhid. Lakini sharti la pili, wal mutabaa, lazima tendo lako liwe na mutabaa, iwe umelichukua kupitia vigezo sahihi, imma katika Qur'ani, imma katika sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yani umeiga kufata humo mutabaa. Kukikosekana moja katika hayo, tendo lako halitachukuliwa na Allah. Kwa mfano, umefanya tendo ambalo limo ndani ya Qur'ani, limo katika sunna sahihi, lakini hakuna ikhlasi kufanya kwako, ulishirikisha, Allah hakubali tendo lako. Na vile vile kama ulifanya kwa ikhlas, hukushirikisha, umefanya kwa ikhlas, lakini halina mutabaa, hiyo ibada umevumbua mwenyewe, haina asli, vile vile haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima ipatikane masharti mawili. Kwa hiyo maulama wamebaini, wameshuhudia hilo kwa sababu bibayani litauhidi wa da'wati ilayhi, fashahidu ala a'dham mashhudin bi. Kwa hiyo wameshuhudia kwenye kile kilichokuwa kitukufu zaidi kushuhudiwa, ambacho kila mmoja alitakiwa akishuhudie hicho, wa huwa tauhidullahi, nacho ni kile kitendo cha kumpwekesha Allah. Wa qiyamihi ta'ala bil adli, kushuhudia vile vile kwamba Allah anasimamia mambo yake kwa kiuadilifu, fi khalqihi, katika uumbaji wake, wa shar'ihi, na katika sheria yake. La ilaha illa huwa, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki ila yeye. Al-azizu alladhi, mwenye nguvu ambaye la yughalibuhu ahadun, hashindwi na yoyote au chochote. Alhakimu fi khalqihi, mwenye hikima katika kuumba kwake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake, wa tashri'ihi, na katika kuweka kwake sheria. Inna dina, hakika mfumo wa maisha au dini, inda Allah, mbele ya Allah, unaokubalika kwake, alislam, ni ule mfumo uliopewa jina la Uislamu, unyenyekevu. Ndiyo dini Allah anayokubali, au ndio mfumo wa maisha yani uishi kwa mujibu wa Uislamu. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakutafautiana wale waliopewa vitabu Mayahudi na Manasara, kwamba dini, mfumo wa maisha Allah anaukubali ni ule wa Uislamu. Hakuna kutofautiana, hilo hajatofautiana, ila isipokuwa tofauti ilikuja min ba'di ma jaahumul ilmu, baada ya kushakuwajia elimu, kujua hasa kwamba mfumo wa maisha Allah anaukubali ni wa Uislamu. Ilipokuja elimu kulijua hilo, ndipo wakaanza kutofautiana.
Na sababu ya kutofautiana nini? Baghyan bainahum, kwa choyo tu basi. Choyo ni kitu kibaya sana, husda, yaani hasidi. Jamani, ni dhambi moja kubwa husda, na ndiyo dhambi ambayo Allah aliasiwa mbinguni. Dhambi ya kwanza aliyoasiwa Allah mbinguni ni husda, na vile vile dhambi ya kwanza aliyokuja asiwa duniani pia ni husda. Mbinguni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, akatukuzwa, akasema walakad karramna bani Adam. Tuko pamoja? Alimtukuza kuliko malaika. Malaika walitoa heshima, idh qulna lil, tulipita huko nyuma, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama, wote fasajadu, walisujudu kwa maana walitoa heshima, illa Ibilisa, isipokuwa khabithi maluni huyu hakutaka kutoa heshima. Kilichomfanya asitoe heshima nini? Husda, kwamba anaona mimi nimeumbwa toka zamani, nipo hapa siku nyingi, natembea na malaika, huyu aumbwa mimi namuona. Na hichi wengi kinatupa kiburi katika hali kwamba huyu kaja mimi akaja kanikuta mimi nimekuja toka 90 na ngapi, toka miaka 60, huyu amekuja namuona, nimemlea mwenyewe. Si sababu hiyo. Kwa hiyo hichi choyo cha kwamba mimi nipo zamani, mbona sijapewa nafasi kama aliyoipewa huyu? Yeye hakutaka kutoa heshima. Sababu ya kutokutoa heshima ni husda tu. Akaulizwa, jambo gani bwana mkubwa hukutaka kutoa heshima? Mimi bora. Ndio hiyo husda, eh? Mimi bora kuliko yeye. Basi aliasi na akachukua ahadi ya kwamba nitaonyesha zaidi husda yangu kwake. Yesi kaambiwa sukun anta wa zaujuka aljannata, kaa wewe na mkeo peponi. Lilizidi kumuuma hilo Ibilisi, akasema hapana, huyu lazima atatoka, nitafanya mpaka atatoka huyu. Na kweli alifanya husda mpaka alimtoa. Kwa hiyo dhambi ya kwanza kuwasiwa Allah mbinguni ni hiyo ya husda ambayo alifanya Ibilisi laanatullah alaihi. Lakini na ardhini vile vile dhambi ya kwanza kuwasiwa Allah ni husda ambayo ilifanywa na wale watoto wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na Qabil. Yani idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Ndo sababu kwamba walitoa sadaka zao, fatukubila min ahadihima, ya mmoja imekubaliwa na Allah, ile nyingine haijakubaliwa kwa sababu ya uovu wake alionao. Basi inakuwaje akubaliwe mimi nikataliwe? Ikaanza husda, akasema la aktulannaka, na kuua wewe. Sasa akamwambia mwenzake, waniua kwani mimi nimekukosea nini? Hili kosa mpaka wewe unihukumu kutaka kuniua, nimekukosa nini? Nimekutukana? Nimekupiga? Nimefanyaje? Sababu nimetoa sadaka na wewe umetoa sadaka, Allah kakubalia kwangu, yako hajakubali, si kosa langu mie. Ilikuwa ujitafute wewe, mimi nakosea wapi ili ujitengeneze, Allah akupokelee, kwa sababu innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina, Allah ampokelea yule mwenye kumcha yeye. Kaambia wewe toa mawaidha, lakini mimi nakuua. Basi Allah anasema fatawa'at lahu nafsuhu katla akhihi fakatalahu, nafsi yake ilimpambia kumuua ndugu yake akamuua. Fa asbaha minan nadimin, akabakia kujuta. Husda. Kwa hiyo na hawa waliopewa vitabu tokea nyuma walikuwa hawana wasiwasi, walikubaliana kwamba dina inda Allahi lislam, walikuwa wanajua hilo, kwa sababu ukija kwa Mayahudi Wao wanasema wamfuata Musa. Musa alikuwa Muislamu alayhi salam, na wakijua hilo. Sijui Manasara wamfuata Isa, wanajua Isa ni Muislamu na walikuwa wanalikubali hilo. Lakini baada ya kuja ujuzi ya kwamba sasa yale wanaoyataka wao hayawi, wanachoyo chao kwamba wao wanachocha kwamba walitakiwa wao walijiona ndio wanaofaa kuwa mitume, si wengine, si nje ya wao. Lau kama engetoka mtume katika wao wao, pengine wengeendelea kukubali. Lakini kitendo sasa cha kuruka utume kutoka kwa Israeli akapewa Muarabu, kwao Muarabu hapendezi. Baghyan bainahum, choyo kwamba kwa nini sasa sisi tuwe chini, huyu awe juu. Hichi ndicho kilichokuja kupelekea wao kutofautiana. Waman yakfur biayati llahi, na yoyote atakayezikufuru, yani kukataa aya za Allah au dalili za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisabi, hakika Allah ni mwepesi wa kuhesabu, yani mara moja atamhesabu mtu. Inna dina inda Allahi, hakika dini au mfumo wa maisha kwa Allah anaukubali ni alislamu, ni ule wa Uislamu wa unyenyekevu yani. Wamakhtalafa alladhina, na wala hawajakhitalifiana wale ambao utul kitaba, waliopewa vitabu kwenye hilo, illa isipokuwa tofauti ilikuja min ba'di, baada ma, pale ambapo jaahumul ilmu, ilipokusha kuwajia ujuzi wa kujua kwamba haki ni hii. Baghyan bainahum, kwa sababu ya choyo na husda zilizoko kati yao. Basi waman yakfur biayati llahi, na yoyote atakayekufuru aya za Allah, fa inna Allah sari'ul hisabi, hakika Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Inna dina almaqbulu inda Allah, hakika dini ikubaliwayo kwa Allah huwa alislamu, ni ile ya Kiislamu. Na Uislamu ni nini? Wa huwa alinqiyadu lillah, Uislamu maana yake ni kumfuata Allah wahdahu pekeye, bitaa, kwa kumtii, wal istislamu, na kujisalimisha lahu kwake, bilubudiyya, kwa ibada, wal imani birrusuli, na kuamini mitume tena jamia yote, ndio Uislamu huo, ila khatamihim, mpaka yule wa mwisho wao, kwa maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi, ambaye khatama Allahu bihi, amehitimisha Allah kwa mtume huyu Muhammad sallam, amehitimisha risalati, ujumbe. Fala yakbalu ghairu shari'ati, hapakubaliwi, Allah hakubali kinyume na sheria yake hiyo. Wamakhtalafa alyahudu wan nasara, na hawakutafautiana mayahudi na manasara fi dinihim, katika dini zao. Waftaraku shia, na wakafika kufarikiana matapo matapo, wa ahzaba, na vikundi vikundi, illa isipokuwa min ba'di ma qamat alaihimul hujja, baada ya kusimamishiwa wao hoja, bima jaahum, kwa kile kilichowajia wao, min alilmi, katika ujuzi. Kwa nini wamekuja kutofautiana? Hasadan, kwa husda tu, wa hirsan ala dunia, na kwa sababu ya pupa lao kuipapia dunia, wanataka wawe viongozi. Waman yakfuru biayati llahi almunazzala, na atakayezikataa aya za Allah zilizoteremshwa ala rasulihi, kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah sari'ul hisabi, hakika Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Liman kafara bihi, kwa yule atakayemkufuru, wa kadhaba rusulahu, na akakadhibisha mitume yake. Inna dina almaqbulu inda Allah, hakika dini mfumo wa maisha ukubaliwao inda Allah, mbele ya Allah, huwa alislamu, ni ule wa Uislamu. Wa huwa, na Uislamu ni nini? Ukiambiwa ma huwa alislam, definition ya Uislamu alinqiyadu lillah wahda, ni kumfuata Allah pekeye, bitaa, katika kumtii, wal istislamu lahu, na kujisalimisha kwake au kunyenyekea kwake, bilubudia, katika masuala ya ibada ya kutumika, walimanu birusuli jamia, na kuamini mitume yote, ila khatamihim, mpaka kwa yule wa mwisho wao ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi Muhammad ambaye khatama Allahu bihi, amehitimisha Allah kwa mtume huyo arrisalati, ujumbe umehitimishwa kwa Nabii Muhammad sallam. Hakuna nabii tena ambaye atakuja baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akitokea mtu akijitangazia unabii, muongo huyo. Fala yakbalu ghairu shari'atihi, Allah hakubali kinyume na sheria yake hiyo. Wa makhtalafa alyahudu wan nasara, na hawakutafautiana mayahudi na manasara fi dinihim, katika dini zao. Waftaraku shia, na wakafarikiana matapo matapo, wa ahzaba, na makundi makundi, illa isipokuwa hiyo ilikuja min ba'di ma kamat alaihim alhujja, baada ya kushakusimamishiwa hoja. Bima jaahum min alilmi, kwa kile kilichowajia katika ujuzi. Hasadan wa hirsan ala dunia, ni kwa husda na kupapia dunia basi. Waman yakfuru biayati llahi, na yule ambaye atakataa aya za Allah almunazzala, zilizoteremshwa ala rasulihi, kwa mtume wake, fa inna Allah sari'ul hisabi, hakika Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Liman kafara bihi, kwa yule mwenye kumkufuru yeye, wakadhaba rusulahu, na akawakadhibisha mitume wake. Fa in hajjuka, kama wataendelea kujadiliana na wewe Muhammad baada ya ubainifu wote huu, fakul, waambie hivi, mimi aslamtu wajhia, nasalimisha uso wangu lillahi, kwa Allah, na si peke yangu, wamanittaba'ani, na kila aliyenifata mimi. Wakul, halafu sema tena, lilladhina, uwambie wale ambao utul kitaba, waliopewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara, wal ummiyina, na wale wasiojua kitu, yani Makuraishi kwa maana ya washirikina. Wambie a aslamtum, je, na nyinyi mnanyenyekea kwa huyo? Fa in aslamu, iwapo watanyenyekea, fakad ihtadau, kwa hakika watakuwa wameongoka. Lakini wa intawallau, kama watakataa wakang'ang'ania mambo yao, fa innama, hakika si vinginevyo, alaika, kilichowajibishwa kwako, albalaghu, ni kuwafikishia watu basi. We si muongoaji na kulazimisha watu. Wewe kilichowajibishwa kwako albalaghu ni kufikisha ujumbe. Wallahu basirun bil ibadi, na Allah anawaona waja wake, anawafuatilia, kwa hiyo lazima atawalipa. Fa in hajjuka, iwapo wataendelea kuhojiana na wewe, kujadiliana na wewe, fakulu, wambie aslamtu wajhiya, mimi nasalimisha uso wangu. Unatajwa uso jamani, eh? Inatajwa nini? Uso, nasalimisha uso. Lakini wana lugha wanakwambia hii ni majazi mursalin min itlaqi ljuz'i wa iradati lkulli. Ni majazi mursal ambayo imetajwa sehemu, lakini makusudio ni kitu chote, si kwamba ndio asalimisha uso, lakini unatajwa uso kwa sababu zile hisia kuu zinazomfanya mwanadamu awe mwanadamu ziko usoni. Sijui kama nafahamika. Lakini si maana yake kwamba asalimisha uso, uso kwa maana ya kiwiliwili chote, lakini unatajwa uso kwa sababu uso ndio uliokusanya hisia kuu za mwanadamu, anatofautika na kiumbe mwingine, zipo usoni. Hisia ya jicho kwa mfano, ya kuona, ya kunusa, ya kuonja, tuko pamoja eh? Ya kusikia ni usoni. Uso wanasema min al-udhuni ila al-udhuni, katika upana wake, si ndio? Lakini mpaka akili iko wapi? Iko katika uso, manake ni katika sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo nasema waambie, mimi nasalimisha uso wangu, kwa maana fikra zangu zote, uoni wangu, usikivu, kila kitu mimi nauelekeza kwa Allah. Wajhiya lillah.
Na sisi sio mimi tu, wamanittaba'ani, na kila aliyenifata mimi, na yeye vile vile anasalimisha uso wake kwa Allah. Wa kulli alladhina utul kitaba, na waambie wale waliopewa kitabu kama Yahudi na Manasara, wal ummiyina, na wale wasiojua kusoma wala kuandika, yani Makuraishi au tunasema washirikina. Waambie hivi, aaslamtum, vipi na nyinyi mko tayari kutufata sisi? Kwa maana na nyinyi mmekubali kusilimu, kuingia katika Uislamu, kunyenyekea. Fa in aslamu, wakikubali kusilimu au wakakubali kunyenyekea na nyinyi, fakad ihtadau, watakuwa wameongoka. Lakini wa intawallau, iwapo wataendelea kukataa kusilimu, fa innama, wewe si kazi yako, hakika si vinginevyo, alaika, kilichowajibu wako, albalaghu, ni kuwafikishia watu ujumbe. Kushawafikishia, kazi yako imeisha. Kufata kutofata, hiyo si kazi yako. Wallahu basirun bilibadi, na Allah ni mwenye kuwaona waja wake. Anasema fa in jadaluka, iwapo wataendelea kujadiliana na wewe, ayuha rasul, ewe mtume, fil haqi, wakaendelea kujadiliana na wewe katika haki, alladhi, ambayo nazala alaika, iliyoshushwa kwako, fakul mujiban iyahum, sema hali ya kuwajibu wao, waambie hivi, aslamtu ana, nimesilimu mimi au nimenyenyekea mimi, wa man tabi'ani, na wale walionifata mimi, minal mu'minina, kwa katika waumini, tumenyenyekea tumesilimu lillahi ta'ala, kwa Allah mtukufu. Wa kul ayuha rasul, na endelea kusema ewe mtume, li ahli alkitabi, uambie wa ahlul kitabi, wal mushrikina, na washirikina, a aslamtum lillahi ta'ala, muko tayari kusilimu kwa ajili ya Allah mtukufu, mukhlisina lahu, hali ya kumfanyia ikhlasi, kumtakasia yeye, mutbiina lima ji'tu bihi, hali ya kufuata kile nilichokuja nacho mimi. Fa in aslamu lillah, kama watakubali kusilimu kwa ajili ya Allah, wattabau shari'ataka, na wakakubali kufuata sheria yako uliyokuja nayo, fakad salaku sabila alhuda, watakuwa wamepita njia ya uongofu. Wa in a'radhu anil islam, wakiendelea kupuuza Uislamu, kusilimu wakawa hawataki, wanapuuza, falaisa alaika, hakuna wajibu wako, illa an tublighahum, ila kuwafikishia ma ursilta bihi, kile ulichotumwa kwacho. Wa amruhum ila Allah, tena mambo yao hapo mwenyewe Allah ndio yanamwelea yeye, ajua nini afanye. Fahuwa taala, kwani yeye mtukufu Allah, basirun biibadihi, yeye ni mwenye kuwaona waja wake. Wasayujazi kullan amili, na atamlipa kila mtendaji bima amila, kwa kile alichotenda. Fa in jadaluka, iwapo wataendelea kujadiliana na wewe ayuha rasulu, ewe mtume, fil haqi, kuhusiana na jambo la haki hii ya dini, alladhi nazala alaika, ambayo imeshusha kwako, fakul mujiban iyahum, sema hali ya kuwajibu wao, aslamtu ana, nimesilimu mimi, wa man tabaani, na kila aliyenifuata mimi, minal mu'minina, miongoni mwa waumini. Tumesilimu wapi? Tumenyenyekea wapi? Lillahi taala, kwa ajili ya Allah mtukufu. Wakul ayuha rasul, nasema ewe mtume, li ahli lkitabi, kuambia hao watu wa kitabu, waambie wale hivi, walmushrikina, na washirikina, waambie kwa maana waulize, aaslamtum lillahi taala, na nyinyi muko tayari kusilimu, kunyenyekea kwa Allah mtukufu, mukhlisina lahu, katika hali ya kumfanyia ikhlasi yeye, mutubiina lima jitu bihi, hali ya kufuata kile nilichokuja nacho mimi, mko tayari hilo? Fa in aslamu lillahi, iwapo watanyenyekea kwa Allah au wakasilimu kwa ajili ya Allah, Wattabau shari'ataka, wakakubali kufata sheria yako. Fakad salaku, hawa kwa hakika watakuwa wamepita sabila alhuda, watakuwa wamepita ile njia ya uongofu kabisa. Lakini wa in aradhu anil islam, wakipuuza kusilimu, falaisa alaika, hakuna wajibu wako illa an tubalighahum, isipokuwa ni kuwafikishia ma ursilta bihi, kile ulichotumwa kwacho. Wa amruhum ila Allahi, amri yao tena mambo yao yako kwa Allah, muachie Allah mwenyewe kufata na kutofata, muachie Allah atahukumu. Fahuwa ta'ala basirun biibadihi, kwani ye Allah mtukufu anawaona waja wake kwa sababu anawafuatilia. Wasayujazi kulla, na atakuja kumlipa kila mmoja, kulla amili, kila mtendaji, bima amila, kwa kile alichotenda. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale wenye kuzikufuru aya za Allah, wenye kuzikataa aya za Allah ambazo zimeshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zile zilizoko kwenye vitabu vyao zinazomuonyeshea utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaktuluna nabiyina, wakafika kuwaua manabii bighairi haki, pasi na haki. Wayaktuluna alladhina, na pia wakawaua, wanawaua wale ambao yaamuruna bilqisti, wenye kuamrisha uadilifu, minan nasi, katika watu. Watu hao fabashiruhum biadhabin alim, watangazie adhabu yenye kuumiza. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale wenye kuzikufuru, kuzikataa aya za Allah. Wayaktuluna nabiyina, na wakawaua manabii bighairi haqi, pasi na haki. Wayaktuluna, na pia wanawaua alladhina yaamuruna bilqisti, wale wenye kuamrisha uadilifu, yani wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, wanauawa na wao kwa watu hawa. Basi wenye kuyafanya hayo minan nasi, katika watu, fabashirhum biadhabin alimin, wabashirie, kwa maana watangazie adhabu yenye kuumiza. Wakiondoka ulimwenguni wana adhabu kali. Watu hawataki katazwa wafanyayo. Ukiwakataza wanakuficha tu, utakuja kutikana umefichwa, utabambiwa kosa, basi utazuiwa sehemu, au pengine ndio tena usionekane tena. Basi wenye kuyafanya hayo Allah anasema fabashirhum biadhabin alim, wabashirie adhabu yenye kuumiza. Anasema innal ladhina yakfuruna bihijajillah, hakika wale wanaozikufuru hoja za Allah, allati anzalaha alaihim, ambazo ameziteremsha kwao, wayaktuluna anbiyaahu, na wakawaua manabii wake, bighairi haqi, pasi na haki, wa innama, lakini si vinginevyo, dhulma, wanawaua kwa dhulumu tu, wa uduwana, na kiuadui. Wayaktuluna alladhina, na wanawaua wale ambao yaamuruna biladli, wenye kuamrisha uadilifu, minan nasi, katika watu, wahum, na wao hali ya kuwa alamiruna bilmarufi, wanaamrisha mema, wanahuna anil munkar, na wanakataza mabaya, halafu wanauawa. Fabashir haulai lkufari, wabashirie au watangazie makafiri hawa, alqatla, wa wauaji hawa, wabashirie biadhabin alimin, adhabu yenye kuumiza. Innal ladhina yakfuruna bihijaji llah, hakika wale wenye kuzikufuru na kukataa hoja za Allah, allati anzalaha alaihim, ambazo ameziteremsha kwao, wayaktuluna anbiyaahu, na wakawaua manabii wake, bighairi haqi, pasi na haki, wa innama dhulma, lakini si vingine, wanawaua kwa kuwadhulumu tu, wa udwana, na kwa uadui. Wayaktuluna alladhina, na wanawaua ambao yaamuruna biladli, wenye kuamrisha uadilifu, minan nasi, katika watu, wahum, tena wanauawa hali ya kuwa wao alamiruna bilmarufi, ndio wanaamrisha mema, wanahuna anil munkar, na wanakataza mabaya, wanauliwa ili watu mabaya wasikatazwe. Basi fabashir haula alkufar, wabashirie makafiri hawa, alqatla, wauaji hawa, wabashirie biadhabin alimin, adhabu yenye kuumiza. Ulaika alladhina habitat a'maluhum, hao waliopambwa kwa sifa hizo zilizotajwa nyuma hapo.
Sifa gani? Yakfuruna biayati llah, yaktuluna an-nabiyyin bighairi haqi, yaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nasi. Hao wenye sifa hizo, ulaika, hao wenye sifa hizo, alladhina, ndiyo watu ambao habitat a'maluhum, zitaporomoka amali zao, matendo yao hayatolipwa. Fi dunia, si duniani, wal akhira, na akhira pia. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru au wa kuwatetea. Ulaika, hao waliojipamba kwa sifa hizo, alladhina, ni watu ambao habitat a'maluhum, zitaporomoka amali zao walizotenda, fi dunia, duniani, wal akhira, na akhira pia. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru au wa kuwatetea. Ulaika almuttasifuna, hao waliosifika, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kad batalat amaluhum, zimebatilika amali zao. Husda jamani, tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ittaqu alhusda fa inna alhusda taakulu alhasanat kama taakulu naru alhatab. Husda inakula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo kuna matendo ukifanya unaumiza matendo yako mema ambayo ulishafanya. Ni sawa na sawa umekwenda kufanya kazi kwa nguvu zote, umepata malipo, ushapata pesa zako nyingi tu mashallah, halafu unakwenda kuzitia moto. Ni hasara kubwa. Kwa hiyo vile vile unajitahidi kuswali, kufunga, kutoa, kufanya ibada mbalimbali ili upate thawabu. Sawa, unapata, lakini kuna matendo ukiyafanya, zile thawabu zako au ile amali zako ulizofanya zinakuwa habita. Fanya husda, shirki vile vile ni katika mambo ambayo yanabatilisha amali. Allah anasema walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Sema kwa hakika tunakufunulia wahai, twakwambia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tuliwaambia na waliopita kabla yako ya kwamba ukinishirikisha wewe, la in ashrakta, iwapo utashirikisha, utafanya shirki, la yahbatanna amaluka, amali zako zitaporomoka, manake hazitopata kigezo cha kulipwa. Kwa hiyo kuna matendo ukifanya unakula hasara, amali zako zinakuwa habita. Kwa hiyo hawa wanasema habitat amaluhum, zitaporomoka amali zao, malipo yake, fi dunia wal akhira, si duniani si akhira, hakuna malipo. Wama lahu min nasirina, na hawatopata wa kumnusuru, kwa sababu kuna matendo unafanya yanabatilika akhira tu, lakini duniani wapata. Allah akulipa duniani, akhira huna. Tuko pamoja eh? Sasa hawa wao si duniani si akhira, malipo hakuna. Anasema ulaika almutasifuna, hao waliojipamba au waliosifika, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kadi batalat a'maluhum, kwa hakika zitabatilika na zilishabatilika amali zao, fala yantafiuna biha, kwa hiyo hawatanufaika na matendo hayo, fi dunia, si duniani, wala fil akhira, wala akhira. Kwa nini? Liadami imanihim billah, kwa sababu ya kutokumuamini kwao Allah, hawakumuamini Allah. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru, yadfauna anhum aladhaba, ambaye atawakinga wao na adhabu. Ulaika almuttasifuna, hao waliosifika, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kad batalat a'maluhum, kwa hakika zitabatilika, zimebatilika amali zao, fala yantafiuna biha, hawatanufaika kwa matendo hayo, fi dunia wala fil akhirah, duniani wala akhira. Kwa nini? Liadami imanihim billahi, kwa kule kutokumuamini kwao Allah. Wama lahum min nasirina, na hawatompata wa kuwanusuru, yadfauna anhum, ambaye atawakinga wao aladhabu, na adhabu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma, Kwanza kabisa, min a'dhami ma yukaffiru dhunuba wa yaqi adhaba an-nari al-imanu billahi ta'ala. Min a'dhami, miongoni mwa jambo kubwa sana, ma ambalo yukaffiru dhunuba, kwa sababu ya jambo hilo hufutiwa dhambi mtu, wa yaqi adhaba an-nar, na likamuepusha na adhabu ya moto. Ni kitu gani? Al-imanu billahi ta'ala. Hilo ndiyo jambo kubwa katika mambo makubwa ambayo mtu yatamuokoa na yatafutiwa dhambi kwa sababu ni kumuamini Allah Ta'ala mtukufu. Watibai ma jaa bihi rasul, na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo ni katika jambo kubwa ambalo linasababisha mambo hayo ya kufutiwa makosa yako, lakini pia na kuepushwa na adhabu ya moto. Min a'dhami, miongoni mwa jambo kubwa, ma ambalo yukaffiru dhunuba, ambalo kwa sababu ya hilo hufutiwa dhambi mtu, wayaki adhaban nari, na kukingwa na adhabu ya moto. Al-imanu billahi ta'ala, ni kumuamini Allah mtukufu, wattibai ma jaa bihi rasulu, na kufuata kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, a'dhamu shahada wa haqiqatu hiya uluhiyatullahi ta'ala. A'dhamu shahada, yani ushuhuda uliokuwa mkubwa, wa hakika, na uliokuwa wa ukweli kabisa, hiya uluhiyatullahi ta'ala, ni kule kumwabudu Allah pekee. Walihadha, na kwa sababu hiyo ndiyo maana shahida Allahu biha nafsu, ameshuhudia Allah mwenyewe hilo, kwa sababu ni jambo kubwa. Allah hakai ushahidi tu kwenye jambo la kipumbavu pumbavu. Tupo eh? Kuna kesi za kipumbavu pumbavu, kuna watu hata binadamu basi hawakai shahidi. Wewe unakuwa kesi ya kuiba ndizi, unakwenda kumchukua Mheshimiwa Mwinyi aje ashuhudie watu waiba ndizi. Tuko pamoja? Sasa Allah mpaka anashuhudia, shahida Allahu, anashuhudia kwenye jambo lililokuwa kubwa sana. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Kwa hiyo Allah ameshuhudia, anasema adham shahada wa hakika, shahada kubwa kabisa na iliyokuwa ya kweli kabisa ya uhakika, hiya uluhiyatullahi ta'ala, ni ile ushahidi wa kumwabudu Allah pekee. Walihadha, na kwa sababu hiyo, shahida Allahu biha linafsihi, ndiyo maana Allah amejishuhudia mwenyewe. Wa shahida biha malaikatuhu, na pia wakashuhudia malaika wake. Wa shahida biha ulul ilmi, lakini pia wakashuhudia hilo wenye elimu wanavuoni. Mimman khalaqa, miongoni mwa wale ambao Allah kawaumba. A'dham shahadatan wa haqiqa, shahada kubwa zaidi na iliyokuwa ya uhakika ya kweli kabisa, hiya uluhiyatullahi ta'ala, ni kumpwekesha Allah katika ibada. Walihadha, na kwa sababu hiyo, shahida Allahu biha linafsihi, Allah akajishuhudia mwenyewe. Wa shahida biha malaikatuhu, na pia wakalishuhudia hilo malaika wake. Wa shahida biha ulul ilmi, na wakalishuhudia hilo wenye elimu, yani wanavuoni. Mimman khalaqa, miongoni mwa wale Allah aliyowaumba. Lakini mwisho kabisa, albaghi walhasadu min a'dhami asbabi nizai wa sarfi anil haqq. Albaghi, choyo, walhasadu, na husda, hivi viwili min a'dhami asbabi, ni miongoni mwa sababu kubwa annizai, zinazoleta mizozo, watu kuzozana. Ukikuta watu wazozana, basi asilimia kubwa ni choyo na husda, kwamba itakuwaje aseme huyu mie toka zamani nipo, tena huyu kasoma hapa hapa, mie nimesafiri nje ya nchi. Basi choyo na husda min a'dham, ni miongoni mwa sababu kubwa asbabi nizai, inayopelekea watu kuzozana, wasarfi anil haqi, na inayowaondoa watu kwenye haki, hawaifuate haki kwa sababu ya choyo. Na mie nkikubali sasa, huyu atapata kichwa, atapata majibu ya kwapa. Tupo eh? Basi aendelee kupinga yeye, ili asije akakubali akampa mwenzake majipu ya kwapa, hata kama hatotanua kwapa, lakini kwa sababu ya choyo chake yeye, ile kukubali kwamba hii ndiyo haki hawezi kukubali, ataendelea kupinga. Ni choyo tu na husda basi. Wallahu aalam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Inaonekana hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil